Naam, taarifa kutoka katika kundi la Hamasi wanasema kwamba limemuua mateka mmoja wa Israeli. Kundi la Hamasi limesema kwamba wanajeshi wake walimuua mateka mmoja wa Israeli na kujeruhi wengine wawili, huku White House ikionya siku ya jana kwamba shambulizi la Irani dhidi ya Israeli linaweza kufanyika muda wowote kuanzia sasa. Msemaji wa wanamgambo wa Hamas Abu Obaida ameituhumu Israeli kumuua mlinzi wa mateka hao. Alisema kwamba mateka wawili wanawake wa Israeli walijeruhiwa katika tukio la hivi majuzi. Taarifa hiyo inajiri huku msemaji wa White House anayehusika na masuala ya usalama wa taifa John Kirby alionya kwamba Israeli pamoja na washirika wake wanapaswa kujiandaa kukabiliana na msululu wa mashambulizi yanayoweza kuwa makubwa kutoka nchini Irani mara tu baada ya wiki hii. Wanasema waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin siku ya Jumapili aliamuru kupelekwa huko Mashariki ya Kati kwa meli ya kijeshi ya kurusha makombora inayosafiri chini ya maji USS Georgia na kuitaka meli ya kubeba ndege za kivita za USS Abraham Lincoln kuharakia na kuharakisha kabisa kuelekea katika eneo hilo. Mpenzi mtazamaji, kule katika vita ambavyo vinaendelea Ukraine pamoja na Urusi, tunaambiwa kwamba Ukraine imedai kwamba kudhibiti kilomita za mraba takriban 1000 katika eneo la Urusi. Kamanda mkuu wa Ukraine amesema kwamba vikosi vya Kiev vinadhibiti kilomita za mraba takriban 1000 katika ardhi ya Urusi, huku wakiendeleza uvamizi wao mkubwa wa kuvuka mpaka katika miaka miwili na nusu sasa. Kamanda huyo amesema Ukraine iliendelea kuendesha operesheni ya kimkakati katika eneo la Kursk siku 7 baada ya kuanza. Rais wa Ukraine Zelensky alisema Urusi imeleta vita kwa wengine na sasa inarejea kwao, lakini kiongozi wa Urusi Putin ameelezea shambulio hilo kama ni uchokozi mkubwa na akaamuru vikosi vya Urusi kumfukuza adui nje ya eneo hilo. Idadi inayoongezeka ya watu wamehamishwa katika maeneo ya magharibi mwa Urusi kwa usalama wao, huku wengine takriban 59,000 wakiamriwa kuondoka. Gavana wa eneo hilo amesema baadhi ya vijiji 28 vimetekwa na vikosi vya Ukraine na kwamba raia 12 wameuawa hadi hivi leo. Wanajeshi wa Ukraine walifanya shambulizi lao la kushtukiza siku ya Jumanne iliyopita na kusonga hadi maili 18, yani kilomita 30 kuingia Urusi. Mashambulizi hayo yanasemekana kwamba kuongeza ari kwa upande wa Ukraine, lakini wachambuzi wanasema kwamba mkakati huo unaleta hatari mpya kwa Ukraine. Chanzo kikuu cha kijeshi cha Uingereza ambacho hakikutaka kutaja jina lake kiliambia BBC kwamba kuna hatari Moscow itahadhibishwa na uvamizi huo kiasi kwamba inaweza kuongeza mashambulizi yake yenyewe dhidi ya raia pamoja na miundombinu ya Ukraine. Pale Uingereza tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Uingereza Starmer ameitaka Iran kujizuia kuishambulia Israeli wakati wa mazungumzo ya simu pamoja na rais wa Iran. Starmer alimwambia rais wa Iran Pezeshkian kwamba kulikuwa na hatari kubwa ya kufanya makosa na sasa ulikuwa ni wakati wa kutulia na kuzingatia kwa makini. Ni mazungumzo ya kwanza kati ya waziri mkuu wa Uingereza pamoja na rais wa Iran tangu Machi 2021 wakati kiongozi wa zamani wa Uingereza Boris Johnson alipozungumza na Hassani. Mazungumzo yao ya dakika 30 yanafanyika wakati Uingereza ikitoa taarifa ya pamoja na Marekani, Ufaransa pamoja na Italia, Ujerumani pia kuitaka Irani kukomesha vitisho vyake vya kuishambulia Israeli. Waliitaka Irani kuacha vitisho vyake vinavyoendelea vya Mashariki ya Kati na kueneza dhidi ya jeshi la Israeli na kujadili madhara makubwa kwa usalama wa kikanda iwapo mashambulio hayo yatatokea. Viongozi hao pia walizungumzia suala la kuunga mkono ulinzi wa Israeli dhidi ya uvamizi wa Irani pamoja na mashambulizi ya makundi ya kigaidi yanayoungwa mkono na Irani. Hofu ya kutokea kwa mzozo mkubwa huko Mashariki ya Kati imekuwa ikiongezeka kufuatia mauaji ya hivi karibuni ya viongozi wakuu wa Hezbollah pamoja na Hamas. Siku ya Jumapili, Marekani ilithibitisha kuwa imetuma nyambizi inaongozwa na makombora katika eneo hilo kujiandaa kutokana na wasiwasi huo. Nyambizi hiyo inaweza kubeba hadi makombora 154 ya Tomahawk ambayo hutumiwa kulenga nchi kavu.
Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo tubaki hapa hapo katika taarifa kati ya Irani pamoja na Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba shirika la ujasusi la Marekani la FBI limeanzisha uchunguzi kuhusu madai kwamba kambi ya kampeni ya Trump ililengwa na wadukuzi wanaofanya kazi kwa ajili ya serikali ya Irani. Wanasema kwamba tunaweza kuthibitisha kuwa FBI inachunguza suala hilo, shirika hilo limesema katika taarifa fupi siku ya jana, bila kumtaja rais wa zamani wa Irani. Msemaji wa kambi ya kampeni ya Trump aliambia BBC kuwa hati hizo zilipatikana kinyume cha sheria na vyanzo vya kigeni vinaichukua na vinaichukia Marekani. Maafisa wa Irani wamekanusha kuhusika na udukuzi huo na serikali ya Marekani haijashutumu rasmi nchi ya Irani. FBI pia inachunguza ikiwa wadukuzi wa Irani walilenga kambi ya Joe Biden pamoja na Kamala Harris, kulingana na CBS News, mshirika wa habari wa BBC, akinukuu watu wanaofahamu uchunguzi huo. Taarifa ya kambi ya kampeni ya Trump imetolewa siku moja tu baada ya Microsoft kutoa ripoti inayoonyesha kwamba wadukuzi wa Irani walilenga kampeni ya mgombea wa urais wa Marekani ambaye hakutajwa jina mnamo mwezi Juni. Siku ya Jumamosi, Trump alisema kwamba wadukuzi waliweza tu kupata habari zilizokusudiwa kutolewa na umma. Kulingana na gazeti la Washington Post, wanasema kwamba wafanyakazi watatu wa kambi ya kampeni ya Biden pamoja na Harris pia walilengwa na barua pepe za ulaghai siku chache tu kabla ya Rais Joe Biden kutangaza kwamba anajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuingia Ikulu. Msemaji wa kambi ya kampeni ya Harris alisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kwamba wanafuatilia kwa uangalifu na kuhakikisha ulinzi dhidi ya vitisho vya mtandaoni pamoja na kufahamu ukiukwaji wowote wa usalama katika mifumo yao. BBC imeomba kambi ya kampeni ya Harris kutoa maoni. Na mpenzi mtazamaji, nchini Tanzania tunaambiwa polisi sasa wamewaachilia baadhi ya wanachama wa viongozi wa Chadema. Polisi nchini Tanzania imethibitisha kuwa baadhi ya walioshikiliwa walihojiwa na kurejeshwa katika mikoa yao waliotoka. Akizungumza siku ya leo katika jiji la Mbeya, kamishna wa operation ya mafunzo ya polisi Awadh Juma amesema baadhi ya viongozi hao ambao walishindwa kukidhi masharti ya dhamana au kuwa na makosa zaidi ya moja au jinai hawajaachiliwa. Jeshi la polisi limewakamata wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wapatao 145 wakiwemo wakuu wa chama hicho. Takribani watu 520 miongoni mwao ni viongozi pamoja na wafuasi wa Chama cha Demokrasia walikamatwa na baadhi kuachiliwa huru kwa dhamana. Mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Freeman Mbowe na makamu wake mwenyekiti Tundu Lissu na katibu mkuu John Mnyika ni miongoni mwa waliokamatwa katika uwanja wa ndege wa Songwe katika mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kushiriki kongamano lililopigwa marufuku.